Haleluya! Unajua, ngoja nikwambie, Mungu hayuko kama sisi tulivyo. Watu tumezoea utaratibu, tuna mazoea. Mungu hana mazoea, kila siku ni mpya. Na ukiona, ndio maana watu wametengeneza liturujia, mapokeo, ili kuwafanya watu wabaki pale pale. Mungu hapendi watu tubaki pale pale. Mungu anataka tu move on. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu alimaliza pale msalabani, kama magonjwa yaliisha, kama misiba ilikoma, mbona bado ipo? Bado ipo kwa sababu ya mawazo ya watu, kwa sababu hawaamini kama kazi iliisha. Kazi ilifanyaje? Iliisha. Tatizo haliwezi kuwepo mpaka wewe ulifanye kuwa tatizo, ulione kuwa mazuri hayawezi kuwepo mpaka uyaone mazuri. Ayayaya. Baraka haziwezi kuwepo kama wewe usioni baraka. Mafanikio hayawezi kuwepo kama uyaoni mafanikio. Maendeleo hayawezi kuwepo kama huyataki maendeleo. Mabadiliko hayawezi kufanyika mpaka wewe kubali mabadiliko. Ayayaya. Shida iko hivi, watu ubongo ulishalemaa, yaani walishazoea vile vile, anaamka hivyo hivyo na jioni anabaki yule yule. Somo langu linasema, na mwezi utaitwa hivi, niseme nisiseme? Sitasema, nitasema mwisho. Basi ngoja niseme. Wangapi wanasema sema, usiogope, sema, niseme. Aha. Leo, sema leo ninaenda kumfurahisha Mungu moyo wake. Mwezi wa kumfurahisha Mungu. Yaani ngoja nikwambie, kama huwezi kumfurahisha Mungu moyo wake, utamesa, utakosa kila kitu, utakosa. Jitahidi sana kumfurahisha moyo wa nani? Wa Mungu, kwa maneno yako, kwa mawazo yako, kwa matendo yako. Mambo mangapi? Kwa hiyo jitahidi kuufurahisha moyo wa nani? Mungu anapenda kufurahishwa au kumpendeza. Wangapi watampendeza Mungu? Wangapi watamfurahisha Mungu? Nilipokuwa nasoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo mwezi huu tuliouanza, tujitahidi kumpendeza nani? Ili atupe thawabu, ili unabii wa utukufu mwingi utimie kwetu. Wakati nimeketi pale, kuna mwanangu yuko mbali anafanya kazi, kanaambia hujanitumia ujumbe wa unabii wa mwezi huu. Pale pale nikamrushia. Nataka nikwambie, jitahidi kumpendeza Mungu. Mwambie jirani yako, jirani, jitahidi kumpendeza Mungu. Unajua kipindi hiki ni kipindi cha mahesabu. Stock taking. Hamjajua eh? Wangapi wanajua maana ya stock taking? Wanafanya mahesabu ya vilivyomo kwenye store. Hata Biblia inasema usiache kuliaua kundi lako katika zizi lako. Ujue mifugo ulionayo, ndama wangapi wamezaliwa, walioacha kunyonya, wazee waliomo kwenye zizi wangapi. Ndio maana ya kuwaua, ndio maana ya stock taking. Kipindi hiki ndicho mtu anapimwa tabia yake na mwenendo wake na ukamilifu wake mbele za Mungu. Moyo wako jinsi utakavyomwelekea Mungu, jinsi utakavyoinua mikono yako kuonyesha kwamba Mungu yeye anaweza na anatosha, maana yake utoshelevu wote unatoka kwake. Sisi ni tegemezi kwake, tunamhitaji yeye.
Na kama unataka kufikishwa, uwe tayari ufikishwe. Na kama unataka Mungu akupe ushindi kwenye maisha yako, lazima ukubali kuwa mshindi. Haleluya! Na safari hii Mungu anaangalia washindi. Mwambie jirani yako, safari hii Mungu anaangalia nini? Ukiwa failure huwezi kutembea na Mungu na wala huwezi kumfurahisha Mungu. Jitahidi kumfurahisha Mungu, kumpendeza Mungu au moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Thawabu ni nini? Thawabu ni zawadi anayopewa mtu. Ukiona mtu amepata kitu, amempendeza nani? Mungu, ndio maana akampa zawadi. Ile zawadi ni entertainment ya kumfanya mtu yule aendelee kumtumaini Mungu katika safari ile anayoiendea, na ndiyo inayokufanya uendelee kuwa na imani kwa Mungu kwa sababu anakuentertain. Ukiona mtu mnakaa naye, maana yake kuna kitu unachonufaika naye. Huwezi kukaa na mtu ambaye ni sawasawa na mbu. Niwaambie vitu saba vinavyoweza kuchosha maisha yako. Haleluya, ngoja nifuke. Wangapi wanafahamu mbu? Hamjawahi kumuona. Niwaulize, kwa nini mbu anatung'ata? Yeye anataka afyonze ili atage mayai, aangue mayai, azae, na anategemea kutoka kwako bila faida kutoka kwake. Ni kweli sio kweli? Sasa mbu anatumia nini ili yeye aishi? Mungu hataki tumnyonye, anataka tumfurahishe. Mungu hatuwezi kumfanya kuwa wheelbarrow. Wangapi wanajua wheelbarrow? Kazi yake inatumika, ikichakaa inatupwa. Mungu hawezi kukufanya wewe kuwa wheelbarrow. Mungu hawezi kukufanya wewe kuwa mbu.
Kwa nini Mungu anataka tufurahishe moyo wake? Kwa sababu wanadamu wanavyokuangalia wewe si kama Mungu anavyokuangalia. Mungu anaangalia moyo, anaangalia moyoni nini kilichoujaza moyo wako. Kuna watu hapa wamejaza vitu vingi badala ya kumjaza Mungu na neno lake. Mjaze Mungu kwenye moyo wako na neno lake ili ufurahishe moyo. Mpe Mungu nafasi, mpe Mungu chumba atakachostarehe. Sijui kama mnanielewa. Mfanye Mungu kuwa hazina yako. Ni kweli tunahitaji fedha, tunahitaji dhahabu, tunahitaji magari, tunahitaji majumba, lakini visijae moyoni mwako, ajae nani? Mungu. Na ndio maana alitengeneza chumba cha kuabudiwa. Ndani humu kuna ombwe au ule utupu. Na kwa kuwa Mungu amemuumba mwanadamu katika hali ya uhitaji wa kuabudu, akajitengenezea nafasi kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wako mpe nafasi. Namwambie jirani yako, mpe nafasi. Mwambie Baba anataka nafasi. Mungu anataka nafasi. Ngoja niwaambie, ninyi hapa hamji kwa sababu ya redio, kwa sababu mmeniweka kwenye mioyo. Huwezi kukaa na mtu ambaye moyo umepataa, hakai. Ni kweli sio kweli? Ukitaka kumfukuza mtu, muondoe moyoni. Nakwambia ni kweli sio kweli? Ukitaka kumfukuza mtu usimwambie toka, fanya huko. Mwangalie kama umuoni. Umeshamtoa wapi? Ukimtoa anaondoka bila kumwambia. Ukimpenda mtu unamjaza. Kila wakati unatamani umuone. Ni kweli sio kweli? Ukimpenda mtu utapenda kumsikiliza. Hata akiimba utopolo kama mimi hapa nimeimba, lakini si ni kweli? Si nimejaza moyoni? Si mnanipenda? Nimeimba tu ni sauti mbaya, wale wenye kukashifu na kashifu ni sauti mbaya, lakini wengine wanasema amina baba, leo kaimba biti kweli kweli. Nimejaa wapi? Wapi? Jaza Mungu moyoni. Ukimjaza Mungu hata ugonjwa hautakuja, kansa haitakutafuna, kisukari hakitakumaliza, presha haitakuua, mapepo hayatakuja kwako, maana Mungu yeye ni kimbilio, msaada na nguvu upatikana tena wakati wa mateso. Yuko tayari kukusaidia hata unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maana yuko pamoja na wewe. Mungu anataka kutembea na watoto wake watakaomsikia na kumsikiliza, watakaofanya sawasawa na mapenzi yake. Mimi siwezi kuhubiri kama wachungaji wengine wanaohubiri kila siku dhambi dhambi. Mimi naweza nikakugeuza ukawa mtu mzuri kuliko kukuambia direct habari ya hayo yanayotendeka. Pendeze Mungu. Mpendeze. Ukimpendeza Mungu, Mungu atakupatanisha na vitu ambavyo huna. Leo ameimba nataka gari, nilikuwa nacheka pale. Na sikucheki, sikufanya hivi, nataka gari. Mimi gari naijua. Huwezi kuitaka kwa sababu unaimba. Kazi. Kazi italeta nini? Alafu utampendeza Mungu atakupa kazi. Kwa sababu atakupa kazi, atakupa nguvu ya kutafuta. Sijui mnanielewa? Vitu vingi mpaka Mungu aruhusu. Akiruhusu uhitaji hata kuomba. Kuna vitu vingine uhitaji kuomba. Ukiyafanya mapenzi yake, ukigusa moyo wa Mungu, anaachilia vilivyofungwa kwenye maisha yako. Leo vitu vingi vitafunguliwa kwako kwa sababu Mungu Baba anataka kuachilia moyo wake. Akifungua moyo wake utashangaa. Historia yako inabadilika. Hauwezi kuwa yule yule Kusamehe uovu wako, akuponya magonjwa yako, aukomboa uhai wako na aurejesha uzee wako mema. Ukiona unazeeka na taabu, maana yake haujarejeshewa uzee wako mema. Kuna wazee wengine wanaugua magonjwa mpaka unashangaa, kwa sababu njia zao hazikumpendeza nani. Kuna mtu mwingine anaweza kaugua kidonda mpaka akakatwa mguu, ukakatwa mguu mpaka ukafika hapa. Umempendeza Bwana? Mwingine walienda kumfanyia operation ya kichwa wakakata mguu. Alikuwa na tatizo la nini? Wakakata, walipokata mguu kichwa kikapona. Sijui tatizo lilikuwa kwenye mguu au. Wakati mwingine adhabu nyingine mwanadamu anapewa kwa sababu hamwekei Mungu nafasi. Mwekee Mungu nafasi ili wasije wakakukata mguu ukawa kibutu, ukawa mpendeze Mungu. Mwambie mwenzio, mpendeze Mungu. Nataka tumpendeze Mungu mwezi huu mpaka maadui zetu washangae. Maadui zetu wafanyeje? Washangae. Mbona hao watu tulivyokuwa tunawaona sivyo walivyo? Kumbe wanawasingizia. Jana nilisikia mtu mmoja, kiongozi wa chama fulani, sitaki kutaja, ameappreciate CCM kwa mara ya kwanza kushinda halali. Akasema huwa tunawasingiziaga, kumbe uchaguzi unaweza ukafanyika halali. Ni kweli sio kweli? Wapinzani kwa sababu hawana cha kusema, lazima waseme kitu kibaya ili waonekane wewe ni mbaya, wakuone wewe ni. Sio kila mtu ni mbaya bwana, sio kila mtu ni wewe unamtafsiri vibaya, lakini Mungu anavyokuangalia, anavyomwangalia yule unayemtafsiri vibaya, yeye anamuona kama chombo chake. Mungu atakuona kama chombo chake na anakuona kama chombo chake chenye manufaa. Na kuna mahali ameandika amesema, mtu asiudharau ujana wako. Unajua mtu anaweza akadharau wokovu ulionao kwa sababu hajajua faida ya kuokoka, hajajua faida ya kuwa na Mungu. Anaanza kukutuhumu na kukulaumu juu ya imani ulionayo kwa sababu anakulazimisha uwe kama yeye. Mungu yeye hatulazimishi hata kumwabudu. Amesema tumtafute. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapa. Wewe ni utashi wako kwenda kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, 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 narudia kanisa, pendeza moyo wa Mungu, furahisha moyo wa Mungu. Hiki ni kipindi cha hatari. Kipindi cha nini? Usipokuwa mwangalifu utapoteza mazuri yote uliyoyakusanya mwaka mzima. Hiki ni kipindi cha kufanya mahesabu. Nazungumza na mtu hapa, nasema na mtu mmoja hapa, ili usiyapoteze mazuri yote uliyoyafanya, furahisha moyo wa Mungu. Furahisha moyo wa nani? Kama ulikuwa mdomo, unajua mdomo, ndege wanafanyaje? Huwa hawana breki. Punguza, punguza nini? Biblia inasema asiyejikwaa kwa ulimi huyo ni mkamilifu, na hakuna kinachokwaza watu kama ulimi. Na ndio maana mimi nawapenda watu ambao hawana maneno. Yaani akisema neno moja kakaa kimya, wewe utaendelea kusema kajiponya, utajiponya, utamponya na yule ambaye umemjeruhi, utamponya na yule ambaye umemkwaza. Hiki sio kipindi cha kukwazana, hiki ni kipindi cha kufurahishana. Nikikutendea jambo jema, furahi. Na Mungu anafurahishwa na jinsi tunavyomwimbia. Wanangu wanaimba vizuri, ingawa Unapomtaka unachukua na nini? Huwezi kumtaka Bwana alafu usipate nguvu zake. Hiki ni kipindi cha uangalifu sana. Uko kwenye probation. Probation, kipindi cha uangalizi. Uangalizi. Tunaangaliwa ni nani atakayeshinda. There is a race. Kuna mashindano yako hapa. Atakayefanikiwa ataingia, asiyefanikiwa haingii. Tunapimwa viwango vya imani katika yale magumu tunayopitia. Maneno tunaambiwa, tunatukanwa, tunabezwa. Unawezaje kuvumilia ukastahimili juu ya hayo wanayokusema? Unasema Mungu peke yake tu, kwa kuwa aliniumba mimi kwa mfano wake, kwa sura yake. Mimi sio mbwa na wala mimi sio mpumbavu. Biblia inasema wanaosema hakuna Mungu ni wapumbavu. Zaburi ya ngapi? Mjui. Si 19, si ngapi? Bwana Yesu asifiwe. 10 na ngapi? 14 mstari wa kwanza. Nataka kuangalia kama mnaweza. Walikuwa wanaangalia kwenye vitabu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema yaani safari hii mtihani huu ninaushinda? Mtihani huu unafanyaje? Nimekuonya, hakuna kitu kinachosababisha mtu aanguke na akose uhusiano wake na Mungu kama ulimi, mdomo. Sawa? Mdomo. Ulimi huu unaweza kukukwaza wewe. Ulimi unaweza ukakukwaza wewe, ukawakwaza wengine. Mtume Yakobo anasema ulimi ni moto uwakao mpaka kuzimu jehanamu. Unaweza ukawasha msitu mkubwa, moto usiozimika. Kwa hiyo tuchunge sana maneno yetu. Hata unapokuwa unaongea na mmeo, angalia unayoongea. Angalia usije ukawa kama mbu. Akikuuma anaanza kuimba. Hapa anaenda anakaa ukutani. Anasubiri ujisahau, anarudi tena. Tena anapokuja anakushangilia. Anakuja kwenye masikio. Alikuwa na maana gani alikuwa ananiimbia? Anakusomea. Kwa sababu wewe ni kitoweo kwake. Sisi sio vitoweo vya matatizo. Usiruhusu matatizo yaanze kulia kama mbu. Yanakusemesha masikio. Nimekupata. Tena narudi huku. Tusitafute matatizo. Usitafute nini? Yaani jilinde sana. Jilinde. Asiyejikwaa kwa ulimi, huyo ni mkamilifu. Na tunataka tuwe wakamilifu kama yeye alivyo. Chunga sana. Mungu tunamwambia nini? Tunasema nini juu ya Mungu? Kuna mahali anauliza kwenye Biblia, unaona nini juu ya Bwana? Kwani Mungu tunamuonaje? Tunaona nini kwa Bwana kama hatujawa na urafiki, hatujajenga uhusiano na Mungu? Lazima uone. Kile unachoona ndicho unatakiwa ukitangaze kwamba Bwana mwaka huu amenibariki, mwaka huu ameniponya, mwaka huu ningekufa lakini Bwana akaniponya, mwaka huu ameniondoa kwenye maangamizo, amenitoa kwenye maangamizo. Tuna shuhuda nyingi hapa. Sema watu wengi hawataki kushuhudia. Tuna shuhuda nyingi kila itwapo leo. Mungu anatenda tendo moja litakalo kushangaza. Tena leo leo, sio kesho, leo leo. Unaanza mwezi huu wa kumfurahisha Bwana, Mungu anafanya jambo mpaka unasema hii, yani limetimia kama alivyosema mtu wa Mungu. Tutafurahi. Nilikuwa nafundisha siku ile nikasema Siku Mungu alipowakumbuka Israeli akawainulia mwokozi, vijiji vyote na mitaa yote walikuwa wanafurahi, wanashangilia, wana sikukuu. Nikasema kuanzia tarehe hiyo tuendelee na sikukuu zisiishe. Yaani wewe ukiamka asubuhi ni furaha, ni kucheka, ni sikukuu, kwa sababu Mungu amekuinulia mtu na amekuinulia maisha. Mungu amekupa maisha. Mungu amekupa ayayayaya. Sasa hivi mambo ya uchache humu yamepungua, si ni kweli? Yaani mlikuwa wahitaji, mseme ule ukweli, mlikuwa sio wahitaji au sasa hivi mna uhitaji? Kufiwa fiwa kumeisha, kulazwa hospitali unaenda hospitali unaikimbia mwenyewe, kwanza unasema hapa hapafai. Ni kweli sio kweli? Unaweza ukastarehe hospitali, jirani yako naona anakata moto, unasema daktari, mimi nataka nirudi nyumbani. Unarudi. Mungu anataka akufukuze utoke mahali hapo sio salama. Mahali salama ni kwa Mungu. Ni kwa nani? Wewe kimbilia huko uone. Unakema tu, unakema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema safari hii tunamfurahisha Mungu? Tutamfurahisha Mungu, hatumfurahishi? Yaani ujitahidi. Na nyinyi watoto, mlishaacha kudokoa dokoa. Naona midomo mingine inaibaga manyama. Shilingi 200 200. Sawa? Mmeshaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mnakakumbuka haka katoto? Mnakakumbuka? Sasa hivi
Ndio.
yaani huyu mtoto alikuwa haelewi chochote. Sasa hivi kazuri na macho yanaangalia vizuri. Sikiliza, darasani amekuwa wangapi?
Bwana.
Alikuwa wangapi? Mwisho. Alikuwa haelewi. Sasa hivi wangapi? Utasema anaongoza wajinga wenzake. Hamna. Mungu amempandisha viwango. Hakajawahi kukosa Sunday school. Ako katoto. Mwalimu, ni kweli sio kweli? Huyu mtoto akosagi Sunday school hata siku hii mpaka amechukua chake. Chukua chako mapema. Chukua chako, usizubae huko mtaani, acha kuyelayela. Kuna faida ya mafundisho. Ni nini nikufundishayo upate nini? Faida. Faida maana yake inatokana na wewe kumwelewa Mungu katika kila alichokupa, ukakiona ni cha faida, ukakichukua, kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo tunatakiwa kufika, nilikuwa naangalia klipu moja, Mchina wamewekewa mtihani wa kuvuka. Kuna pango kubwa sana hapa. Mchina akaja na ubao akauweka, akabuka, alafu akachukua ubao wake. Akaja Mmarekani, kuna ule mti wa kurukia, si unajua ile ya kuruka juu, sio anauhitaji high jump. Ehe. Akasimama, akaruka, akaondoka na mti wake. Akaja Mwafrika sasa. Mwafrika sasa ni kupiga magoti. Amefumba macho, anasema mimi si nimeshaomba navuka. Ndivyo Waafrika walivyo, hawafikirii matatizo yanayoweza kutokana na kutokufikiri na kufanya maamuzi kwa kumwamini Mungu. Unamwamini Mungu, lakini lazima uwe na kitu kinachokuegemeza kuruka, na ndio maana Mungu kaviweka. Hamjaelewa bado.
Silili watu wa namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika. Sawa, katika kumtumaini Mungu lazima na imani, na imani bila matendo imefanyaje? Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hakika alafu ni bayana. Una hakika kabisa kwamba Mungu amekupa akili uzitumie. Hiyo ndio inaleta hakika. Imani inazaa matokeo ya kushika kile ambacho hakionekani, kukiona, alafu unakiona katika ulimwengu wa mwili na unakishika. Ndio bayana, udhihirisho. Na Mungu anataka mwaka huu tunaposema mwaka wa wenye haki washindapo, uko utukufu mwingi. Nani ambaye hajauona utukufu wa Mungu anyoshe mikono aseme mimi sijaona, nasubiri mpaka tarehe 1 ifike. Wangapi wameona utukufu wa Mungu? Wachache, wengine hawajaona. Ina maana nyie ambao hamjaona mmekwisha. Mwambie jirani yako umeisha. Wangapi wameona utukufu wa Mungu ili msiishe? Jaribu kukunja mkono na kuambia unatoka hapa, utasikia historia nyingine. Wenye haki washindapo. Wenye haki maana yake ni wale wanaotambua uwepo wao na lile kusudi la kuumbwa kwao hapa duniani kama faida kwa ajili ya vizazi na vizazi vilivyopo vinavyokuja na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio maana unaitwa mwenye haki, ili ushinde kila jaribu litakaloinuka, kila kikwazo kitakachoinuka, Mungu atakisawazisha, kwa sababu wewe unamfurahisha Mungu na anakuita mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie imani, sema imani ndio inayompendeza nani? Tukisema imani sio kuruka shimo ukiwa umefumba macho. Tumia ubao, tembea juu ya ubao, alafu ondoa ubao wako, nenda nao. Maana hata kule unaweza ukakuta tena shimo lingine, usiuache ili wengine wavuke. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kile ulicho nacho kitakusaidia mbele yako, kitakusaidia majira yajayo, kitakusaidia katika msimu mwingine unaokuja. Usipokuwa nacho utanyang'anywa hata kile ulicho. Aliye nacho anafanyaje? Anaongezewa, na asiyekuwa nacho ananya. Sasa imani ulionayo ndogo, tuliomba maombi ya kuhamisha milima. Ngoja nikwambie, mtu mwingine anaweza akasema sasa tunaenda kuhamisha mlima Rugera. Nyie mnaokaa Rugera mjiandae, kwa sababu tuna maombi ya kuhamisha mlima Rugera. Acha ujinga. Milima sio Rugera wala sio Kilimanjaro, ni matatizo unayoyatengeneza wewe yanayozuia usione huko mbele. Upande wa pili, imani ni ya kusababisha uvuke ule mlima. Maana yake hautauona, maana yake utauambia uende baharini ukatupwe kule, utauambia mkuyu wako ukapandwe kule, utatii kama ulivyosema. Na leo tunaiambia milima hiyo ambayo inakuzuia usimfurahishe Mungu ihame kwenye moyo wako ili Mungu akae. Najua ndani ya moyo ndiko watu wanaweka vizuizi vya kutomkubali Mungu. Moyo tu. Biblia inasema moyo wa mdanganyifu kuliko vitu, nani awezaye kuona?
Sema moyo wangu sikubali uwe na vitu vya kufisha au ugonjwa wa kufisha. Nataka niishi kwa sababu Mungu ameniambia nitafute mema ili nipate kuishi. Mungu ameniambia nimsikie, na ukimsikia usifanye moyo wako kuwa mgumu, ukaja ukaharibiwa. Unaweza ukaharibiwa. Nimefika hapa, nilikuwa naangalia, yaani Mungu ni wa ajabu sana. China, katika nchi zote duniani walioweza kujenga barabara za kushangaza na madaraja ni China. Wamejenga ghorofa 28 kwa masaa 24. Siku ngapi? Moja, siku moja. Siku moja ni masaa 20 na vyuma, zege, madirisha ikaisha. Na sio kwamba wanajenga maplastiki, ghorofa 28 kwa masaa 20 na wamejenga madaraja yanayopita kwenye mabonde makubwa. Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Wenzio wanajenga sio kwa imani ya kusema, na hawana.